Ah, mama, Mungu akujalie, Mungu akusimamie, akufungulie riziki zako, akufungulie palipo bana, yani akufanyie wewe, akumwagie kama, yani kama malaika, yani ufanye ufanikiwe kidogo kiokio kikubwa kwa kunisaidia mimi mama yangu. Da, na huyo alokupangia Mungu amjalie jamani.
Wala usijali, dua lako mimi nimelipokea na Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi kwa hili. Usihofu, mimi nitakuchukua, nitakupeleka ninapoishi. Tuondoshe yote yalopita, kwani yalopita si ndwele, tugange yajayo. Siwezi kukuacha hata siku moja, kwani tumezaliwa kijiji kimoja Kisofa.
Bana, basi mama yangu nakuomba hilo, nisaidie vitu juu kwa juu, maana hapa nasikia kama tumbo linakoroga, si najisikia wadudu wadudu wananyevua. Basi mama yangu najisikia kero mie. Ah, jamani huku eh? Ah, mwana nataka nirudi tena huku mie. Nimechanganyikiwa mie. Nitakuwa chizi kicha.
Famous, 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 famous. Agwe famous, famous, tumaarufu, famous, mtafutaji, famous, tumaarufu, famous, mtafutaji, famous, we famous, famous, mtafutaji, famous, tumaarufu, famous, kwe mwana umaarufu unatafuta.
Mimi nikajua muondoka naye.
Kuondoka naye? Nimeondoka na nani yani mimi?
Si Barabule mpenzi wako. Nimekutana naye stendi. Nikajaribu kumuuliza unaondoka unaenda wapi? Akaniambia naondoka mjini. Nikataka kumuuliza swali jingine, lakini sura yake ilichukizwa, hivyo sikumuuliza. Kwa hiyo ameondoka ameenda mjini.
Wewe dogo. Au unaongea una uhakika nayo au unalopoka tu kwa sababu umeniona msanii?
Ndiyo, na uhakika nimemuona kwa macho yangu. Sasa nikudanganye nini?
Yaani huyu Barabule anaondokaje kwenye kijiji afu mimi sijui bila mimi kupata taarifa? Oya, inakuwaje? Mbona sielewi, mbona mazonge? Imekuwaje yani?
Sasa unaniuliza mimi tena? Ni mpenzi wako, ulipaswa umuulize yeye mwenyewe. Mimi sijui chochote.
Au sio? Umekuwa siku hizi unajibu unavyojisikia. Sema nini? Kaza alafu nuna. Kaza.
Karibu sana Kisofa, hapa ndo ninapokaa.
Ah, nishakaribia. Na asante sana mama yangu.
Hapa mimi sasa hivi ndo nilipo. Nimetoka kijijini kuja hapa. Mwanangu Chumvi hapa ndo aliponipangia. Na kwa sababu Chumvi ameoteshwa na bibi yake, kama mimi kakaangu Barabule anataka kuniua. Na ndo maana akachukua uamuzi wa kunichukua na kunileta hapa mwanangu. Kwa hiyo karibu sana.
Yaani yule Barabule jangili yule ni. Yule atakufa vibaya yule. Sawa mama. Na mimi labda nikwambie tu. Ha? Si utanielewa? Je, si utanisikia? Ila naomba unisikilize kwa umakini, kuwa msikivu kwangu mimi. Ninachokuomba nisaidie kunipeleka kwa Chumvi ama kunielekeza tu. Je, umenielewa? Je, umenipata mama hapo? Nisiwe mzigo. Mimi nina mambo mengi na Chumvi mama, kama nilivyokuambia awali. Na mipango mingi na ule ndugu yangu, tumeshafanya mambo mengi. Kwa hiyo nisaidie hilo tu mama yangu. Tugonge humu, umegonga, umenisikia?
Kisofa, kwa maelezo ulionipa kwamba Chumvi amekukataa, hilo mimi kwangu itakuwa changamoto.
Barabule, we ba mpenzi, ba mtu.
Sasa kwa ameenda wapi huyu? Mbona mapepe? Sema nini? Hapo wenyewe bado shega vile vile, bado fresh tu, bado poa.
Kwa sababu mwanangu mimi namjua. Mimi endapo nitapokuchukua wewe, nitapokupeleka kule, mimi mjini nakutaka. Lakini ninachokuomba Kisofa, hebu niache mimi nizungumze na Chumvi. Kama atanielewa swala hili, basi mimi nitaweza kuja kukuchukua na kukupeleka nyumbani kwake. Kwa sababu kwa maelezo ulionipa kwamba Chumvi amekukataa, kwa maana mimi nikikuchukua ghafla ghafla nikikupeleka kule, Kisofa mwanangu, inaweza tutasababisha matatizo.
Mambo sasa. Sina jinsi. Unanisaidiaje hapo mama, msaada wako wa mwisho?
Cha kukusaidia ni kuweza kuishi mimi na wewe hapa, ili nifanye mpango niongee na Chumvi. Kama yeye Chumvi atalizia hilo, basi mimi nitakuchukua nitakupeleka kwa Chumvi ili uweze kuishi naye.
Hamna shida mama. Mimi mwanajeshi kamili, sio mgambo. Situmie virungu.
Si sawa, karibu upumzike kwanza.
Famous, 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 famous.
Karibu sana mama mdogo.
Asante sana mwanangu. Mbona sio kawaida yako kutokuja nyumbani na kunijulia hali mama yako?
Ni kweli. Lakini kuna tatizo kidogo leo lilinikuta na pilika pilika za kazi zangu zikanibana. Kwa hiyo sikuweza kutoka kwenda kokote. Kuna jamaa fulani kwa nasaini nao mikataba hapa. Ila sio mbaya kwa sababu hata wewe umekuja kuniona mimi mwanao, hakuna shida yoyote.
Ni kweli, na ndio maana nikasema nije ili nijue hali yako, maana nilihisi utakuwa unaumwa mwanangu. Na kitu kingine, nimekutana na rafiki yako Kisofa na nimeweza kumchukua na kumpeleka nyumbani ninapoishi.
Wewe umerogwa au? Nimeenda kukupangia chumba mama mdogo kwa ajili ya kujificha sehemu ya siri. Leo hii unawachukua watu kutoka huko Rufiji, kutoka huko kijijini tulipotoka, unawaleta mpaka sehemu nilipokuwekea maficho. Huyo Kisofa mimi nimemkataa kwa sababu ya unafiki, mbea. Hata tulipokuwa kule kijijini kashanifanyia umbea mara kibao tu mpaka nikanatafuta na balabule mie. Leo hii unamchukua huyo mnafiki mbea unamleta kwako sehemu ya maficho. Haya sasa, mfano ndo kakaa hapo mchana kama kwenda kutembea, balabule naye kakaa huko kijijini kaona hatangu yani kimbilio huko mjini. Kaja kakutana naye Kisofa. Hajamleta kwako. Hajamleta kwako.
Mimi nikajua muondoka naye.
Kuondoka naye? Nimeondoka na nani yani?
Si Barabule mpenzi wako. Nimekutana naye stendi. Nikajaribu kumuuliza kutoka unaenda wapi? Akaniambia naondoka mjini.
Ila pambania ndoto zako, utakuwa mwanamuziki mkubwa. Ila tu usije ukamtatiza Mwenyezi Mungu na kumkashifu Allah, kwani hapendi kuna moto.
Sasa hapa nafikaje town ili hali nina buku mbili tu mfukoni, sina kingine chochote, na hii 2000 nauli haitoshi, nitakwenda kugombana na konda nije kushushwa njiani. Hapa sina budi niende kwa mzee Mkumba akanikopeshe chochote alichokuwa nacho anipe, iwe kwa kukopa au kwa kunipa. Naingia pale nanyang'anya kinyamu sisi, naingia town. Dakika tumeshafika town.
Naenda kuutawala mji. Yaani naingia kwa sister yangu hata kama hatupatani. Mimi naingia hivyo hivyo nginja nginja, inabidi akaze.
Mbona unakuwa una mifumo? Mbona unakuwa mjinga mjinga? Eh? Mbona unakuwa changamki changamki? Mimi nanusuru roho yako, alafu wewe roho yako unaiweka laani, si ndio? Nenda kamfukuze sasa hivi mama mdogo huko. Nenda kamfukuze sasa hivi. Na tena ukishamfukuza hapo nilipokupangia ndani ya siku mbili nataka nikuhamishe hapo. Nikupeleke hata Bonyokwa. Ukakae Bonyokwa huko kimya na usimpeleke mtu yoyote kutoka kijijini kwetu. Sio kila mtu anayekuja wewe unaifanya msalimia mwema unamchukua unamleta. Kwa nini? Kwa nini mimi nilishinda kumchukua kumweka katika hii nyumba kubwa? Lakini sikutaka kwa sababu mbea ana homoni za kike. Toka haraka, nenda kamtoe huko. Mama. Ina bulldozer. Ah, potelea mbali, nataka mama yangu ndio lazima nikutukane kwa sababu unakuwa mtu ambaye hujitambui. Ah, Kisofa naye anahangaika kiukweli. Anahangaika mpaka kutana na mama mdogo. Kwani lazima kwenye familia yangu mbona kuna kazi nyingi za kuokota machupa rodi huko? Kisofa, kama unashindwa kukutana na mimi na kama unashindwa kipaji chako kukiongoza wewe mwenyewe mpaka mie, kaokote makopo, tafuta riziki. Yaani kela huyu. Yaani unatafuta mama mdogo kikili kikili unaenda kukaa kwake. Wewe mwanamume mwanamke, tafuta maisha yako.
Mdogo huyu. Haya, vipi mbona umekuja umechukia hivyo? Umekuja nani kakukwaza njiani hapa? Tuachane nayo. Haya, ndugu yangu amekubali hajakubali jamani huko?
Nimeenda kwa Chumvi, nimezungumza naye, ameniambia yani nikufukuze sasa hivi, tena usikae, haraka sana uondoke hapa nyumbani kwangu.
Jamani, mimi kosa langu nini? Ha? Hivi nyi familia yenu nimekosea nini? Haya, tuache hiyo familia. Chumvi nimemkosea nini? Ha? Mbona hataki kusema la moyoni? Mbona ikanikosea mengi mimi na mimi nimevumilia? Ha? Mbona mimi najitoa upande wake, kwangu mimi hataki kujitoa? Tatizo nini? Je? Ha? Mnanieleza nini walimwengu hapo? Je, kama mama hapo unaongea nini kama mzazi? Labda nikwambie tu mama, mimi nishajitoa sana kwa mwanao. Sawa? Paka unaona umaarufu wake, mimi nimechangia katika asilimia 50 kwa 50 kwamba mimi nimeshughulika na kila kitu. Chumvi anatoka Dar, anakuja kijijini, katumwa na bibi yake aje kuchukua sanda, aje kuchukua na kibuyu. Sawa bwana, mimi nimevipigania akavipata. Afu leo hii ananitosa, ananichinjia baharini. Mie, baharia kama mie, msafiri, ananichinjia baharini kweli? Jamani, huu ndo utu huo. Kakwambia kabisa uje unifukuze. Mimi naenda wapi?
Kibuyu na sanda hiyo mtajua na wewe na yeye, kwa sababu mimi ameniamri nikufukuze, na yeye ndo anajua mimi nakula nini, navaa nini na ananilipia vipi kodi hapa. Kwa maana Kisofa, sitaki matatizo, naomba uondoke jamani, uondoke.
Tumaarufu famous, mtafutaji famous, tumaarufu famous, mtafutaji famous, we famous famous, mtafutaji famous, tumaarufu famous, kwe mwana umaarufu unatafutwa ila ndani yake una siri nzito.
Haya, karibuni.
Asante sana dada. Samahani, chakula kipo?
Kipo. Nimebakiwa lakini na wali.
Sijui bei gani?
Shilingi 2000.
2000?
Ndio. Tena nimebakiwa na wali na maharage tu. Mboga zingine zimeisha.
Samahani dadangu, usione kama vile tumepigwa na butwaa, manake sisi unapotuona hapa tuna 1500. Yaani mimi nina 1000, mwenzangu ana 500. Kwa maana kama umeona
Tumekosa cha kusema.
Ni kweli dadangu. Yaani hapa si unapotuona hapa tumetoka kijijini. Ndio kwanza bismillah tumefika. Hatujui tuanzie wapi wala cha nini. Hasa tukasema hivi kidogo tushtue mchango. Maana toka tulipotoka asubuhi kijijini hatujala kitu.
Kweli alichoongea ndugu yangu. Yaani sisi tunapotuona wapo ndio kwanza tumeingia. Hatuna tunalolijua. Tumepita kushangaa shangaa wewe ndio tukaona kibanda tukasema tuje hapa. Yaani sisi tunapokuambia ngoja kwanza tukupe na CV zetu. Yaani hapo unapotuona huko kijijini tulipotoka tumewaachia msiba. Sio kwamba kuna mtu kafa, hamna. Yaani balaa letu walikuwa wanalijua. Sisi tulikuwa tunaamsha wewe. Sisi ni watu wa kuamsha tu. Hatujapoa kama unavyotuona cheupe na cheusi. Yaani hatujapoa. Kwa sisi tunakwambiaje? Ukiacha na chakula dada yangu. Kwa hiyo CV niliyokupa, sio kwamba nimekupa bure, unaweza kutusaidia hata na kazi. Eh?
Yaani dada hapo unapotuona sisi kwenye hiyo swala la kazi, yaani si kazi kazi kushinda mtu kazi. Umeelewa vizuri dada eh? Alafu hebu angalia kitu kikaa hapa dada eh. Wewe mwenyewe umeona eh? Fuso na turubani lakini mzigo unaonekana. Tukikaa hapa dada balaa.
Ndime tumeshafika mjini.
Hivi mama, hebu tuongee sasa hapa kimama mama. Yaani niangalie mimi kama mwanao. Hivi kwani wewe mama hauna mtoto? Ha? Wewe haujazaa wewe? Hebu nionee huruma. Hebu nistiri kijana wako, nifanye mimi kama chumvi. Eh? Je, ili swala angelipata chumvi, eh, matatizo yangu angepata chumvi, angekuwa anafanya hivi mama, ungejisikiaje? Eh? Moyo wako ungebeba maumivu gani? Hebu yabebe au maumivu basi, chukua kwa upande wa mamangu maumivu haya yabebe wewe. Hebu ongea naye kwa mara ya pili, nenda naye kaongee naye vizuri, labda ataelewa tu. Hey, yule ni mtoto, wewe ni mama.
Labda nikwambie tu, mimi unavyoniona sijawahi kubeba mimba na sijui uchungu wa kuzaa na sijui kuzaa kuna kuwaje. Mimi ninachoona hapa Kisofa, ondoka tu, usinitafutie matatizo.
Mambo haya. Mambo sasa. Dakika za jioni nimeelewa ukweli. Yaani mimi hapa sitakiwi. Yaani sitakiwi na mtoto wala sitakiwi na mama mwenyewe. Na hujavuka hujazaa, uchungu hujui, leba hujaenda. Sawa? Mimi namwachia Mwenyezi Mungu. Ili swala namwachia Mwenyezi Mungu, namshtakia Mwenyezi Mungu. Kuna hapa duniani, kuna ahera. Mnajijua hilo? Na ahera njia yake si mnajua tunapitia, lazima ubebwe juu kwa juu. Umeona bwana eh? Sawa. Mimi nikataa. Haya yote ya duniani wenyewe wanakuambia haya yote ni maisha. Ipo siku yatakwisha. Mja leo nahangaika, mambo yatabadilika.
Nenda bwana, usinichanganye mimi saizi hapa.
Dada, kama ulivyotuona. Yaani kama ulikuwa unauza sahani 10, ongeza mchele. Yaani hapa 20 kwenda mbele, hatupoi, hatupoi.
Basi shoga zangu, mmenifurahisha maana nilikuwa na ratiba ya kufungua biashara nyingine. Sasa nikaa nawaza hapa namwacha nani? Nilikuwa naumiza kichwa. Ila kwa kuwa Mungu kanifanyia wepesi mmekuja. Mimi nawakaribisha.
Yaani sisi tunaweza zaidi ya kuweza. Yaani ninapokuambia kama hapo unapika kilo 5, wewe pika kuanzia kilo 20, 30 kama alivyokuambia Chenche. Sisi hatari.
Ila tu msiniangushe.
Yaani kwa masuala ya kuangusha angusha sisi ndo hatupogo. Sisi tutakunyanyua wewe mpaka hapa tutakushangaa mjini kote. Utauza unaitwa mama nani?
Mimi naitwa Bahati.
Bahati, unaona jina linajieleza. Yaani utakuwa una bahati kwa ajili yetu kupitia sisi.
Sasa labda kwa hapa mmefikia wapi?
Yaani sisi hapa ndo tumefikia kwako. Kwa wewe ndo muamuzi. Uturudishe kijijini ama utusaidie, tupe msaada tuendelee kustilika tulisakate gurudumu hapa mjini.
Basi niondoe hofu. Kuhusu hilo imeisha. Mimi hapa kwangu mtakaa, tutafanya biashara wote, yani mradi tushirikiane kwa kila kitu. Upendo na amani vitawale. Na kuhusu chakula nawapa bure, maana mmenifurahisha.
Bure mjini kuna nani? Watu wanapewa bure.
Basi sawa, kaeni hapo mpumzike na waletee chakula.
Asante, nimekaa hapo nikae hapa.
Na roho nzuri eh?
Sana. Na ndio maana watu wakija mjini hawarudi kijijini. Kumbe mambo yenyewe kama haya vya bure bure.
Sasa umeona huyu hapo wali na maharage. Lakini ungekuwa labda wali na nyama maini, angetupa na roho nzuri huyu.
Nilitaka nishangae, usilete uchu wako, ulete uchu hadi kwenye chakula.
Karibuni chakula.
Haya dada, asante.
Alisema mama kwenda mwana gwe, kwenda Mungu atakufungulia, anawaza kupata, kumbe mpaka bibi akitangulia, kaenda kasaka sana we, hakuna alichokiambulia, mpaka kajuta kuona yupo kwenye uso wa dunia. Bibi umri unakwenda, Muumbaji anamwita, napaswa kwenda naye, so kama amependa alichoambiwa, tulize ngenga kata kwa mtumwa, Mungu si Asumani. Bibi kaanza kuumwa, yelibidi ndo arudi nyumbani, kufika naambiwa lazima utoboi mpaka nife mimi, kisha unifukue unikumbatie kaburini. Tatizo kwenda kufukua maiti, alafu kwenda ni naiti. Alifanikiwa kajikuta kuzimu, akauliza kivipi?
Famous.
Tumaarufu mtafutaji we, tumaarufu mtafutaji famous, we famous, mtafutaji we, tumaarufu we mwana
Famous. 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 Famous.